Karibu wapenzi wafuatiliaji wa We Technology, na katika video hii tunaanza kujifunza rasmi program ya Adobe Illustrator ambayo inatumika katika kutengeneza vitu vingi sana katika graphic designing, tukianzia na logo, tukaenda poster na vitu vingine. Sasa bila kupoteza muda, ukifungua Adobe Illustrator yako utaikuta hivi. Kuna video hapo nyuma nimeeleza jinsi ya kuidownload na jinsi ya kuinstall bure kabisa bila kulipa zile dola 29 kwa mwezi. Kwa hiyo ukidownload na kuinstall ukaifungua itaonekana hivi. Wewe kwa sababu hujawahi fanya kazi, kwa hiyo hizi kazi za chini hazitaonekana. Utaenda hapo kwenye create new, na ukishaenda kwenye create new utakuta imekuja hivi. Sasa huku juu kuna vipimo ambavyo tayari vimewekwa, kuna recent ambavyo hivi nilivyotumia, lakini kuna saved, mimi sija save chochote. Tuna mobile kama unatengeneza kitu cha kwenye simu basi wallpaper nini, vipimo hivi hapa. Lakini vipimo ni sawa na simu za Marekani, ndio maana kuta nyingi ni iPhone, iPhone, iPhone. Kuna web ambayo ni kwenye website, unaona vipimo vya website. Kuna print kama una print kwa mfano letter A4, print large legal A3. Kuna film na video size mbalimbali za screen za TV, art and illustration, labda kuna postcard, kuna poster A4 na nyinginezo. Lakini huku pembeni kila utakachogusa utakuta kuna vipimo vinabadilika. Unaviona hivi vinabadilika, ukigusa hii inabadilika, ukigusa hii, ukigusa hii. Kwa hiyo wewe utabadilisha vipimo vyako sawa na wewe unavyotaka. Kwa mfano hapa kuna jina la document ambao unataka kuitengeneza. Kwa mimi niseme labda hii document ni naita labda jina labda ni bango. Unaona? Nikishaweka hii jina bango, hapa kuna vipimo. Hivi vipimo uki left click hapo unakuta kuna pixel, kuna point, kuna picas, kuna inch, kuna feet, kuna feet and inches, kuna yard, millimeter, centimeter na mita. Sasa mara nyingi vipimo unaweza kuviweka katika pixel kwa sababu picha kama utatoa humu kwenye hii Adobe Illustrator kama picha huwa zinakuwa katika pixel. Lakini wewe unaweza kuweka tu vipimo vyako vya kawaida, labda mita, ukaseti vipimo unavyotaka wewe, labda ukasema ni width, yani upana ukawa ni labda mita 2 na height labda urefu ukawa ni mita 1, mita 1 au mita 1.5 utakavyotaka wewe. Hapa inakuonyesha orientation, yani je, tangazo lako litakuwa limelala au limesimama. Kwa mfano ukibadilisha tu hapo ukiweka liwe limesimama, maana yake inajibadilisha yenyewe. Hapa inakuja mita 1, hapa mita 2. Hii ni height, urefu, width, upana. Kwa hiyo inajibadilisha. Lakini mimi nitaweka liwe hivi. Alafu artboard ni sehemu ambazo utakuwa unacholea ziwe ngapi, iwe moja, mbili, tatu. Kwa mfano ukiweka moja, sehemu ya kucholea itatokea moja. Unaweza ukaziongeza ukaweka unazotaka wewe. Kwenye Adobe Illustrator tunaita artboard. Ukienda kwenye Adobe InDesign hii itakuwa inaitwa pages. Itakuwa inasoma kama ukurasa, yani pages. Toka hapo kuna sehemu imeandikwa bleed. Bleed yani ni nafasi ya pembeni, hasa kama una print bango. Kama hichi kitu ni cha kuprint, basi huku pembeni kunatakiwa kuwa kuna nafasi na utaiseti sawa na wewe unavyotaka. Labda unaweza ukaweka 0.1 mita, maana yake ni sentimita 10, 0.0 0.05 hii ni sentimita 5. Ya nime create kabla sijamaliza setting. Naweza nikaenda kwenye file new nikarudi pale kwa ilikuwa mbili moja, unaona, au hapa niweke 1.5 mbili 1.5 mita. Bleed nimeweka 0.05 cm, bado inaonekana kubwa. 0.01 mita, ambayo 0.01 mita ni ngapi? Ni sentimita 1. Nikigusa popote vipimo vinabadilika vyenyewe. Hiyo ni kwa sababu kuna hii hapa, nikigusa hivi inaachia, maanake nabadilisha upande mmoja. Nikiweka hivi maanake inakuwa imefunga Inamaanisha kuwa ukibadilisha kipimo kimoja vyote vitabadilika. Kwa hiyo kama unataka kubadili upande mmoja unaweka hivyo, kama unataka kubadili vyote unaweka hivyo. Toka hapo kuna color mode ambayo kuna RGB na kuna CMYK. CMYK inatumika kwa ajili ya vitu ambavyo utaenda kuprint. Kwa mfano bango, kitabu, cover ya kitabu CMYK. RGB ni vitu ambavyo utakuwa unatumia mtandaoni kama utashare Instagram, Facebook, Twitter. Hiyo ni RGB color mode. Lakini pia hapo kuna raster effect na haya mambo mengine hayo unaweza kuachana nayo ukaenda kwenye create. Kwa hiyo tangazo langu kwa sababu niibadilisha pale kuweka mita moja kwa moja, mita mbili mbili kwa 1.5, ndo mahali imeonekana hivi. Lakini mimi nitaenda tu file new, na kwa kawaida huwa natumia web, alafu natumia web common kwa sababu hii huwa naitumia sana kwenye YouTube thumbnail. Kwa kitu kama hichi hapa kinakuja katika Adobe Illustrator yangu, na nikiifungua hivi hapo unaweza kaona kuna vitu vingi. Kwa mfano wewe ukifungua tu ya kwanza itakuwa labda hapo kwenye Essential Classic, mara nyingi inakuwa hapo, na hii tunaita workspace. Workspace. Hasa workspace unakuta kuna automation. Ikiweka automation unaona kunavyobadilika. Naweza nikaweka essential, huku kuna badilika tena. Naweza nikaweka essential classic, kuna badilika huku na kuna badilika. Naweza nikaweka layout, kukabadilika, unaona. Naweza nikaweka painting, kukabadilika huku na huku kuna badilika. Naweza nikaweka typography, kukabadilika huku na huku. Lakini mimi kwa kawaida huwa natumia hii workspace ya typography kwa sababu naipenda. Lakini typography pia inafanana hata na essential, classic na vitu kama hivyo, lakini mimi natumia typography. Kwa hiyo ningependa unavyozidi kujifunza pamoja na mimi huwa unaitumia typography, na hata niki reset typography, manake hivi ndivyo ambavyo kwa mara ya kwanza utaikuta. Niki reset typography utaikuta hivi wewe workspace yako. Sasa naenda kwenye window, naenda kwenye toolbar, naenda kwenye advanced. Manake nataka vifaa vyangu vya kutumia pale viongezeke. Nakuwa na advanced toolbar. Lakini pia nikitaka kuongeza kitu chochote pale naweza nikaongeza. Kwa mfano naweza nikaenda kwenye window nikaongeza color, window ya color nikaiongeza hii hapa color guide nikaiongeza pale chini. Lakini pia naweza nikaenda kwenye hii nifunge, naweza nikaenda kwenye window, naweza nikaenda katika gradient. Unaona, nikishakuwa na gradient ile pale nikaiongeza nayo pale chini. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unavirekebisha, na vingine vingi tutajifunza kwa kadri unavyoendelea mbele. Kwa hapa tumejifunza jinsi ya kuifungua hii hapa, kuweka vipimo vya document pamoja na workspaces hapa ambazo ziko nyingi tu, kuna typography na nyinginezo. Kwa mfano pia hapa hii ni typography, lakini nikiweka kitu chochote, kwa mfano nikaweka hivi au nikaweka maandishi hivi, unaona kunakuwa kuna vitu vinatokea huku juu. Kwa hiyo hii inatofautiana kwenye workspace nyingine. Kwa mfano tukibadilisha kuweka automation au essential classic, vitu vinavyokuwa vinatokea vinakuwa vinatofautiana, na ndio maana mimi napenda kuitumia hii typography. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutakuwa tunaangalia jinsi ya kuanza kutumia kifaa kimoja kimoja ndani ya hii Adobe Illustrator mpaka unatokeza kazi kabisa iliyoeleweka. Kazi iliyoeleweka, unaanzia wapi, unapitia wapi mpaka kazi yako inakuwa ni inaeleweka kabisa kwamba huyu mtu amefanya kazi hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kuendelea kutembelea zaidi hii channel yetu ili uweze kupata update nyingine zaidi za program mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifundisha.